Halo. Ni mtihani kweli kweli, mtihani kweli kweli. Ghafla bin vutu. Alikuwepo jana vizuri kabisa, alikuwepo vizuri, lakini dakika za mwisho nashangaa kaja kafariki.
Da, mwanangu. Kifo hapana. Kifo hapana. Si jana tule binti tumekutana naye pale mtaani. Ah! Nini?
Juzi.
Ala. Kamote.
Baba.
Njoo mara moja. Wewe mbona kimbelembele? Yaani mimi namuita Kamote unakuja naye vipi?
Uchao tu.
Nisikilize Kamote. Natoka mara moja. Hakikisha dadangu asizikwe mpaka narudi. La pili. Unamuona huyu mjomba hapa alovaa koti, miwani na kibarakashia?
Mm.
Yule ni mjomba wangu. Ametokea Unguja visiwani. Hivyo anapenda pesa kama nini?
Anaonekana
achekeshi. Sasa kuweni makini na kile kisinia hapa. Nakiona kimenona.
Baba hapo usijali. Kisinia utakikuta chote chote.
Kamote, zingatia niliyokuambia. Dada yangu asizikwe mpaka narudi.
Nafikiri ukishaongea baba, hamna mtu wa kupinga. Wote lazima tufuate kama mikia ya ng'ombe.
Baba, yani hapa imeisha, ni sisi tutahakikisha hazikwi mtu mpaka wewe urudi.
Kodi.
Ni vipara hatuchekeshi.
Hatuchekeshi? Wewe una kipara?
Anyway, hauchekeshi.
Imeisha.
Tafuta pikipiki, boda boda, waambie nipeleke Chamazi. Chamazi kwa mzala, kwa mzala. 1000 boda boda 1000 hapo. Sawa sawa.
Salamu alaikum ndugu zangu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, naomba tusogee karibu tuweze kusikiza ujumbe mfupi kutoka kwa mkuu wa familia. Karibuni sana.
Sogea. Sogea, sogeni hapa. Sogeeni hapa, mbona mnakuwa hivyo? Sogeeni, sogeeni. Sogea maeneo haya. Ndugu zangu, nimeleteni hapa. Kuna matatizo makubwa sana humu ndani. Mwili wa marehemu unazidi kuharibika. Kaka mtu alitoa amri kuwa mwili usizikwe humu ndani mpaka ataporejea yeye hapa. Lakini tumejitahidi kweli kweli kupiga simu zaidi ya mara tatu. Shenele vizuri, Lakini kaka mtu simu kaacha humu ndani. Kwa hiyo nikiwa kama mjomba kwenye hii familia, natoa amri huu mwili uzikwe. Tulia. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametilia mkazo kweli kweli, swala la kwanza ni mtu anapotaka kuoa. Swala la pili ni mtu anapotaka kubadilisha dini. Swala la tatu kuzika mtu. Mtu akishakufa basi hazikwi haraka.
Mjomba, mjomba, mjomba. Cha mwenzangu.
Bosi mtoto.
Chukua kasinia kwanza niongee vizuri. Shika vizuri hapo.
Usijali maisha hii.
Mjomba bwana, kweli nakuheshimu wewe kama mjomba kwa marehemu pale, lakini hili jukumu la kusimamia msiba usizikwe nimeachiwa mimi. Umeelewa vizuri eh? Halafu kaka yake mimi namjua vizuri sana. Kwa hiyo mkifanya hiki mnachokitaka nyinyi, kutatokea fujo hapa ambayo mtashindwa kuituliza nyinyi hapo, na mimi sitaki kujiingiza katika hayo matatizo. Namjua baba yule ana ngumi ya sugunyo, hii ngumi isije kwangu mimi.
Kama hicho bwana. Apiga maneno ya Mungu bwana.
Tulieni. Tulieni. Mjomba ni mama. Shanele vizuri eh? Mjomba ni mama. Kwa nina amri yoyote ya kuongea chochote hapa? Nasemaje ndugu zangu ni? Twendeni tukachukue msiba tukazike. Tukachukue maiti. Twende.
Mbona kupo kimya hapa? Watu wameenda wapi?
Watu wameshaenda kuzika.
Wameenda kuzika?
Tangu muda alienda kuzika, sasa hivi watakuwa hapo njiani wanarudi.
Kivipi wameenda kuzika? Ruksa kwenda kuzika katoa nani? Hali ya kuwa niliwaambia asiende kuzika mtu mpaka mimi nirudi. Nilijua na askari, kumbe bwege tu. Kwa nini umeenda kuzika? Hali ya kuwa niliwaambia msende kuzika mpaka nirudi. Ruksa katoa nani? Wewe. Nimeongea kwa mdomo, unatakiwa uongee kwa mdomo. Unanionyesha ishara ya dole gumba, sikuelewi. Naomba unipe jibu. Nani katoa ruhusa mpaka mmeenda kumzika dada yangu? Hali ya kuwa niliwaambia msende kuzika mpaka nirudi. Nani?
Haitakuharibika.
Mjomba. Mimi sichekeshi. Nadhani unanifahamu kwa jina la Doko. Lakini kuna wengine wanapenda kuniita Kipalaingwe au ngumbe la nyani. Oya we! Oya we! Sichekeshi hata siku moja. Ukiangalia hii sura unaifananisha na adui gani kuu wa Kihindi? Amrish Puri, Parish Lawal au Tania? Kuna wengine wanapenda kuniita Makumazani.
Tola. He. He.
Kwa hiyo tuliza ball. Ikifika zamu yako utanipa majibu. Kamote, nakuuliza tena kwa mara nyingine. Unanijua vizuri au unataka nipandishe mashetani ya Tyson? Sasa naomba unipe jibu. Nani katoa ruksa mpaka mmeenda kumzika dada yangu pasipo mimi kuwepo? Nani?
Najua bwana, mimi nilifuata vile vile ulivyokuwa unataka, lakini bwana mjomba hapa akatoka ndani na akaja kutoa ruhusa kwamba mwili ukazikwe. Nilijitahidi kuzuia na kuwapa taarifa, jamani, kaka yake mpaka arudi ndo mkazike, lakini mjomba hapa aling'ang'ania, na kama unavyojua ungo ukiwa na mchele mmoja, huo mchele haufai kuliwa tena, ni lazima utadondoka tu. Nikakubaliana na maamuzi yao.
Ni kweli, kwa sababu mwili unataka kuharibika, au sio jamani?
Kweli. Kweli kabisa.
Huyo huyo.
Kwa hiyo mjomba, wewe unafika kwenye miji ya watu, unaika amri zako. Wewe kama nani? Yaani wewe umetoka ulipotoka, umekuja kuweka sheria zako katika mji wetu. Kwa hiyo unachokitaka mimi dada yangu nisimzike, si ndio? Wewe unajua vipi mimi nimeishi naye dada yangu? Au unajua mimi nimeumia vipi kuhusiana na dada yangu?
Lakini mjomba ni mama, si ndio hivyo?
Hakuna cha mama, nisikilize. Mjomba, nakuheshimu. Miaka mingi sana haupo katika huu mji. Mimi nateseka na hii familia. Nilipaswa nimzike dada yangu. Wewe unaruhusu kwamba dada yangu akazikwa kama nani? Eh? Kama nani? Wewe mjomba, mjomba anikosea.
Tyson, Tyson. Wa Tyson, kwa nini wewe unapenda ukorofi? Mtaa wote wewe tu watu wanakuogopa. Mimi hata amani sina.
Niache ni ule. Halafu wewe huna adabu, mpuuzi mkubwa wewe.
Huyo si mjomba wako. Mjomba wako ni mama.
Ni kweli.
Anapaswa kulingilia kati ili swala. Wewe ulisema mimi naondoka sasa hivi nitarudi. Ulivyorudi sasa hivi muda gani?
Lakini mama, so fair. Haiwezekani mimi dadangu nikose kumzika. Huo ni uongo mamangu, huo ni uongo hata mara moja. Yaani mjomba atoe ruksa kwenda kumzika dada, alafu mimi sipo. Wewe umesikia wapi mama? Umesikia wapi?
Nani ananyanyasa mwenzake? Si wewe ndio unaninyanyasa mimi. Eh? Wewe siku zote Tyson, Tyson. Mimi naona bora ungekufa wewe angebaki mwanangu. Jamani Tyson.
Basi dada. Basi dada.
Tyson wewe kila siku wewe unaninyanyasa mimi wewe.
Pole. Basi basi. Pole. Kuna kuzana kutoa chango. Hapo umetoa chango hapo.
Jamani. Tyson wewe unanitesa Tyson.
Mpuzi mkubwa.